Yaliyopita kwenye Night of Sacrifice.
Huku ndiko sehemu nakoishi kwa saa hii,
Kanyagira Nyarugaza kumbo wakombolile mwana wanje kuyini.
na nimefungwa katika mava za kale kwenye kaburi namba 93. Hupaswi kumsaidia kila mmoja katika nzige hii, japo niko na kufahamu kwamba wewe ni kiongozi. Wengine wako na kuhitaji kulipa katika makosa yao.
Wewe ni nani unayesumbua watu katika kijiji hiki? Na yule binti kakukosea nini mpaka unampa adhabu mbaya kiasi kile?
Adhabu hii iko na kumhusu kila mmoja mwenye amefanya kupoteza furaha yangu,
Hivi kuna nini hasa nyuma yako wewe? Unajua sijakuelewa bado.
mpaka mkiona kwamba mnashindwa kufanya kafara, basi mjue kuna sehemu mmekosea. Mimi sistahili kutolewa kafara katika mizimu, maana mizimu haijanichagua mimi.
Binti yangu, nafahamu fika hakuna mtu hata mmoja ambaye yuko upande wako na wala kuamini lile ambalo unalolisema, ila mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye ninakuamini na niko tayari kukusaidia.
Hivi mzee, nikuulize, ni kipi hasa kilichokupelekea leo hii wewe utake kunisaidia mimi, wakati kwenye kumbukumbu zangu na wewe ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa mnaniona mimi na upungufu wa akili?
Sikiliza binti, unajua mwenye shida siku zote ukaa na mwenye shida mwenzie. Siwezi kujichanganya mimi na mtu mwenye furaha, sababu sifikiri kama anaweza kuyajua machungu yangu, na ndio maana mbio zangu zote nikakukimbilia wewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuzunguka kote huko, kumbe na wewe una shida ambayo unahitaji msaada kutoka kwangu, si ndio?
Sasa vipi mje mnitoe mimi kafara Niwe kama sadaka katika mizimu ya Nzega.
Wewe umefariki, na kuhusu kafara wewe huhusiki. Kuhusu kafara ni siri ya viongozi na mizimu ya Nzega. Hivi wewe unataka kuzungumza nini?
Wakati huu ni wakati wa mzee Kombo kutoa kafara. Mmemuuliza kwamba mizimu iko na kumhitaji nani, na yeye ako na kuhitaji kumtoa nani? Mnakosea. Hivyo mko na kuumiza watu wengi sana wasiokuwa na hatia.
Mamize, hivi ni kitu gani hasa kinataka kutawala ndoto yangu? Hapana, mizimu haiwezi kukosea.
Cha kwanza nikwambie tu ukweli, mimi sina kipawa hicho kabisa, na kingine sikuwahi kukaa kufikiria wala kuwaza kwamba mimi sikujua ipo siku nitaombwa msaada na kiongozi yoyote Nzega hii.
Sikiliza, sisi ni binadamu, na binadamu yoyote yule anayeishi katika hii dunia ujue ana umuhimu wake.
Tusizunguke sana. Mimi naomba tu niambie ni kitu gani hicho ambacho mimi nina uwezo wa kukusaidia wewe na wewe unisaidie mimi.
Binti yangu mzuri, wewe ni binti yangu mzuri. Mimi shida yangu nataka damu ya hedhi, na sina mahali pengine popote pa kuipata hivi.
Sasa hapo mimi nimekuelewa.
Maliwaza? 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 Maliwaza?
Umenitafuta sana. Umenitafuta sana. Pole, nilitoka nje mara moja.
Hivi mimi nilikukataza nini na wewe umeweza kufanya nini? Nilikukataza nini kuhusu kuranda usiku? Tena umeweza kutoka na umeweza acha mlango wazi, si ndo maana yake? Ina maana huogopi chochote? Hivi unajua jinsi gani mimi napambana kukulinda na haya matukio na kuendelea hapa Nzega? Mbona huonyeshi kunijali?
Kaka, hakuna kitu kibaya kitakachoweza kunitokea, maana mimi sijihusishi na mambo ya watu. Muda mwingi nipo ndani nimepumzika. Mi sioni kama kuna kosa kuwa nje nyakati hizi.
Huoni kama kuna kosa? Yaani kwa wewe inakuwa rahisi sana, si ndio maana yake? Nashukuru umekuwa mkubwa sasa. Unaweza kujilinda. Mimi nakukataza jambo na unaweza fanya, si ndivyo? Sasa nisikilize kwa makini. Sio kukaa nje tu. Hata ukihitaji kulala unaweza lala. Unaona mimi mpumbavu? Na sihitaji uniulize chochote.
Kaka, nisipokuuliza wewe nikamuulize nani? Nisamehe. Najua nimekuwa mkosa kwa mara nyingine mbele zako. Na kuahidi haitojirudia tena. Usinikasirikie tafadhali. Kaka. Kaka. Usinikasirikie tafadhali.
Hazina yangu imerudi. Kila kitu kinaenda kuwa sawa. Sihitaji kuwaneneza mara mbili.
Bwana wewe ujinga kuni pozo.
Nataka mkaifanye, nadhani mtaifanya kazi yangu kama inavyotakiwa. Natambua leo mna furaha sana kuona ulimwengu huu uliojaa watu wabaya.
Lakini najua yule mzee Kombo lazima kataza na mie, lakini nakuhakikishia sitokwenda peke yangu, lazima tu tutakwenda sote.
Sasa nataka mkaifanye kazi yangu mimi Kombo wa Kombolile, Sholila wa Mbukwa. Watu hawatambui uwepo wangu ndani ya Nzega.
Huu ni muda mwafaka sasa wa kwenda kwa Kombo kumsikiliza.
Tunatakiwa tukamsikilize ana jambo gani ambalo anataka tukalifanye saa hizi usiku.
Kiukweli mimi roho yangu ni ngumu sana kwenda huko, kwa sababu nahisi kama kuna jambo hapa halipo sawa.
Sikiliza Zito, kama kuna jambo uniambie, sababu ikiwa kuna mtu amekusudia hii kafara isifanyike, basi ujue amefanikiwa. Wakati tumeanza kwa viongozi wote, tumeanza kukata tamaa.
Dada, huku ni wapi?
Mimi sio dada yako Mwapili.
Dada, unataka kusema nini? Ulikuwa ukihitaji msaada wangu na niko tayari kukusaidia. Unataka kusema nini sasa hivi? Kama wewe sio dada yangu, wewe ni nani sasa?
Huku si sehemu pa kupiga kelele Mwapili. Ya kupasa ukae kimya na uweze kunisikiza nini naweza kukuelekeza. Lakini ukizidi kuwa mbishi na kuzidi kupiga kelele, basi kaa ukijua kuwa huu utakuwa mwisho wako kuona ulimwengu, uwe pamoja na baba yako mwenye roho mbaya kikatili.
Kwa upande wangu mimi niko tayari kafara ifanyike muda wowote kuanzia sasa. Lakini umejaribu kuwahi kufikiria kwa makini? Ha? Huhisi hapa kuna jambo hapa haliko sawa? Kuna kitu nyuma ya kafara. Mara zote tunapotaka kufanya kafara, tunajua ni zamu ya nani na anatakiwa afanye nini. Mbona mara hii zamu ya kiongozi Mzee Kombo tunashindwa kuuliza nini afanye? We hujahisi hapo kama kuna kitu?
Yajayo kwenye Night of Sacrifice.
Wakati nikiwa njiani amenitokea Mwamize. Mzee Jaku, angalia nyuma yako.
Yelelele. Yelelele. Yele. Yelele. Yelele. Ngalakho ngalina.
Oh,